Zoezi la ufukuaji wa kaburi kujiridhisha endapo kama mwili wa mtoto huyo upo ndani ya kaburi limesimamiwa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na familia marehemu na uongozi wa serikali ya kijiji cha Lwamgasa.
Serikali tunashukuru sana, ilifanya jitihada, ilituma wajumbe wa pelelezi, kamati zote ikachukua viongozi wa shina, balozi, mtendaji, mwenyekiti, wakafika eneo la tukio. Kweli tumefukua, tumeangalia, tumekuta jeneza limo, mwili umo. Kupitia hilo tumeridhika sisi kama jamii.
Jambo ambalo kiukweli limekuwa likitishia amani sana, maana matukio ya namna hii yamekuwa yakijitokeza, na ndio maana wakati mwingine mtu anaweza kakamatwa na viungo na kadhalika na vitu kama hivi. Kwa hiyo mchezo huu serikali tu tuombe kwamba ilikemee jambo hili.
Lucas Maganga ni mmoja kati ya wale waliouandaa mwili wa marehemu kabla ya kustiriwa na hata kwenye zoezi la kufukua kaburi kujiridhisha kama mwili upo kaburini kufuatia tukio la kufukuliwa kaburi na watu wasiojulikana.
Nimekuta baadhi ya vitu, kwa mfano kama sanda sikuiona, lakini kwa sababu tumejaribu kuangalia baadhi ya vitu vingine, kwa jeneza lilikuwa upande kidogo halikukaa vizuri, na pia changamoto ambayo tumeiona ni ile kuona kwamba mwili umegeuzwa. Kwa hiyo tumeona ni changamoto ambayo imejitokeza kwenye sehemu hiyo. Kwa hiyo mimi ninaamini hivi kuna mchezo ambao ulifanyika pale.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.